Yataelekezwa katika mahakama ya juu hapo kesho, ambapo mkao wa kwanza unatarajiwa kufanyika kabla ya kuanza kusikizwa kwa kesi za uchaguzi zilizo mbele ya mahakama hiyo. Je, ni sharti majaji hao watoe sababu za ni kwa nini wameafikia uamuzi fulani? Na je, itakuwaje iwapo uamuzi utakaotolewa utakuwa nusu bin nusu? Katika taarifa ifuatayo tunaangazia ratiba ya mahakama ya juu na yatakayotarajiwa kabla ya kesi kuanza, wakati wa kusikizwa kwa kesi na yatakayotokeza wakati wa kutolewa kwa uamuzi.
Kwa ujumla kuna kesi tatu ambazo zimewasilishwa katika mahakama ya juu kuambatana na uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 4 mwezi Machi mwaka huu. Mkao wa kwanza kuhusu kesi hizi utafanyika hapo kesho katika mahakama ya juu mbele ya majaji 6 wa mahakama hiyo. Tarehe 28 na 29 kesi hiyo itaanza kusikizwa na uamuzi kutolewa tarehe 30 mwezi huu wa Machi. Katika kuangazia yatakayofanyika hapo kesho ni kuwa mahakama ya juu itaandaa kikao cha kwanza kabla ya kesi kuanza kusikizwa. Kumbuka kuwa pande zote zitahitajika kuhudhuria kikao hicho. Hapa mpangilio utawekwa kuambatana na masala yote yaliyoibuliwa na yale ambayo hayana utata. Pendekezo la kujumuisha pamoja kesi zinazohusiana pia litaangaziwa. Zaidi ya hilo, mahakama pia itatoa mwongozo kuhusu mambo yatakayojitokeza na ambayo huenda yakahitaji kusikilizwa kwa umakini na mahakama, pamoja na kutoa mwongozo kuhusu jinsi ya kuharakisha kesi hizo na hoja nyingine tata. Majaji wa mahakama ya juu pia watahitajika kueleza mahala na wakati ambapo kesi itaanza kusikizwa, pamoja na kutoa mwongozo kuambatana na hati mpya ya kiapo na ushahidi mpya utakaowasilishwa mbele yao. Pia watatoa mwongozo kuhusu kujumuishwa, kuongezwa au kuondolewa kwa kipande fulani cha kesi. Mahakama na pande zote kutaja idadi ya kurasa za stakabadhi zitakazotumika katika kesi, kuagiza tume ya uchaguzi na mipaka IEBC kuwapa stakabadhi zote zinazohusiana na kesi hii, na majaji pia kutangaza idadi ya majaji watakaosikiza kesi hii, ima wawe ni watano au wote sita. Kisha kesi ianze kusikizwa rasmi. Kwa mujibu wa sheria ni kuwa kesi itasikizwa siku 2 tangu kufanyika kwa kikao cha kwanza. Kusikizwa kwa kesi pia kutafanyika siku mfululizo bila kukatizwa. Hili laweza kukiukwa tu iwapo kutakuwa na sababu itakayotolewa na mahakama. Baada ya kusikizwa kwa kesi, uamuzi utatolewa. Kumbuka kuwa uamuzi utakaotolewa na mahakama ya juu utakuwa ni wa mwisho. Katika kutoa uamuzi huu, mtazamaji, majaji wa mahakama ya juu hawatohitajika kutoa sababu za ni kwa nini waliafikia uamuzi fulani. Ikibidi sababu hizo zitatolewa baadaye na mahakama na zaweza kutolewa na jaji mwingine kando na majaji wahusika. Hapa wengi wanajiuliza, je, itakuwaje iwapo majaji watatu watatupa nje na watatu watoe uamuzi tofauti? Iwapo hali itakuwa nusu bin nusu, basi sheria inasema rais mteule ndiye atakuwa rais wa taifa. Wasomi wa sheria wanasema hali hii huenda ikatia msumari moto kwenye donda ndugu na kuwaacha Wakenya katika njia panda kwa kutopata suluhu mwafaka. Lakini la muhimu kwa sasa ni kusubiri uamuzi wa mahakama. Zubeida Koome, KTN Leo Jumapili.